Charles oyio ore omouko ase eng'encho ye obogima bwe ense eye buna bore, bono Charles oyo twariganetie aiga, ase eng'encho yogocha komorora na komokonya kende toratoke tobwate, egere iga iga noo Charles enka eye, nabo toroche ng'a iga noo amenyete. Kei, Charles noo ore buya?
Mbuya, mbuya mono, bwakire buya mono.
Mbuya ore? Bwakire? Ng'aki ogoteba?
Nonya omosomba bwa Omonene isiko mbuya eh, mbuya mono nonde mbuya mono kabisa.
Eh, noo ore buya igaa? Kei, noikaranse isiko aa? Mbuya mono sana, mbuya mono. Iga noo Marani gwatebete?
Aiga no Marani Bochi tore, eh, bono nonde iga iga nka.
Marani Bochi, ehe. Hapa mahali ambao nimefika ni Marani Bohochi, mahali ambao nimekutana na Charles nani?
Charles Kagari Orangi.
Charles Kagari Orangi ambaye ni kibofu na hakuzaliwa kibofu, isipokuwa yale ambayo alikutana na majambazi njiani wakaweza kumpiga na kumlemeza macho yake, sasa aoni, na atatueleza mengi kuhusu maisha yake. Asante sana ndugu Charles, keti tafadhali.
Amina.
Wacha niweze kuchukua kiti nami niweze kuketi kwa vile ambavyo sasa hawezi kunipatia kiti, lazima nijitafutie kiti, manake nikimwomba kiti nitakuwa nimefanya makosa.
Ni kweli ndio, ni kweli.
Sawa sawa. Haya ndugu, sasa tukiwa tumeketi sana mara hapa pa njia ingine ambako huwezi keti. Sasa ndugu Charles, hebu tuweze kuomba. Mfalme wetu nakushukuru, asante kwa sababu ya neema na mibaraka yako ambayo umetunemezea. Wakati huu nimefika kwa nyumba ya ndugu James Kagari Orangi, na wakati huu tutakapoketi kwa ajili ya kuangalia maisha yake, Mungu atakapotoa hadithi iwe nguzo iweze kupata kufanya watu wako waweze kutoa kile ambacho walicho nacho, Mungu wetu, kwa ajili ya kumsaidia. Jina lako lipewe sifa na jina lako na kuamini. Amen.
Amen.
Asante sana. Kwa wakati huu ndugu Charles, unaishi hapa.
Naishi hapa.
Hapa ndipo kwako. Ehe.
Ndio.
Sasa unaweza kujitambulisha majina yako kwa mtazamaji ili uweze kutujuliza yapi yamejiri.
Mimi nimesema asante kwa vile mmekuja kunikumbuka.
Kwa sauti kubwa.
Nimeona mmekuja kunikumbuka kwa hii machozi niko nayo, na nimesema asante sana watumishi wa Mungu. Mimi nilikuwa tu niko sawa, nilizaliwa kama niko sawa. Nikawa najiendesha najitafutia maisha ya dunia hii kidogo kidogo, kibarua changu. Sasa nikakuwa nikajiunga na mambo ya matatu.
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 Ulikuwa conductor ama driver?
Nilianzia ukondakta, nikaingia mambo ya udriver.
Aha. Ukaingia udriver.
Udriver.
Alafu?
Sasa nikapata mke, nikaja naye nikamweka hapa hivi.
Ukamweka hapa.
Sasa kuendelea maisha yangu sasa, hiyo gari nilikuwa naifanyia Kisumu Migori.
Kisumu Migori.
Inakuja Kisii na ilikuwa ya mtu alikuwa ameniandika sasa.
Ilikuwa yako ama ulikuwa umeajiriwa? Aha.
Nilikuwa naifanyianga Kisumu, Kisii, Migori.
Aha.
Sasa jioni ikawa masaa zimeenda, nikafunga kazi. Hiyo gari ikalala Kisii. Sasa nikabidi nikuje nyumbani kuona watu wangu. Kufika sehemu za Nyakoe, nikakosa gari ya kuja sababu kulikuwa kunanyesha, matope mingi, barabara yetu ilikuwa haipitiki na gari.
Barabara ilikuwa teresi.
Ndio sasa mimi nikakuja sasa na mwendo na miguu zangu. Kufika njiani miguu ilikuwa ni mwendo wa saa 4, inaelekea kuwa ni saa 5 sasa hapo ninakanyaga na miguu nikikaribia nyumbani. Kufika njiani nikakuta grupu siko njiani, watu wengi sana.
Watu.
Ni vijana vijana wengine wanaume hivi, wanajiita wao ni mapolisi. Sasa wakaanza kuniuliza unatoka wapi unaenda wapi? Kuambia naenda nyumbani, kaanza kusema hebu toa vitu zote uko nazo kwa mfuko. Kaambia sina chochote mimi. Waeleza sasa vile nawaeleza hivyo, nikasikia nimepigwa mawe macho.
Macho.
Nikapasuliwa hii macho yote, hii moja ikakwenda. Na hii ingine ilikuwa naye sio sawa, sasa hii naye ikapata mashida. Nimekaa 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 hapa na huyo mke wangu.
Sasa nikapelekwa hospitali sasa huko Kenyatta. Katibiwa hii, kajaribiwa, wakasema hii iko mbali sana. Nikawa na shida aina hiyo sasa, sasa kurudi nyumbani nikakuta mke naye ameenda sasa.
Oh, wakati mke wa ndugu Charles alipopata habari kwamba ndugu Charles sasa macho hayatafanya kazi, hataenda kibarua ili aende kumtafutia, naye akamwacha akatoroka. Pole sana ndugu Charles.
Asante.
Basi ndugu Charles, kwa wakati huu ambapo wakati tangu imechukua miaka mingapi tangu uwe kibofu sasa?
Hii kuumia kwangu sasa nimechukua miaka kama 10.
Miaka 10.
Sasa niko nateseka. Sasa nikarudi sasa mkono wa mama yangu.
Hii miaka yote 10 ukarejea mikono ya mama.
Mama yangu sasa mzazi.
Mama mzazi.
Mzazi akaanza kulia sababu aliona sasa nimekuwa sasa sina laini. Nimeshindwa sasa tu hapa nyumbani hatuna shamba. Kasamba tuko nako ni kadogo, ni kama kaploti. Sasa akaona sasa nimepata shida ngumu sana sababu sitajiweza hata kupata sasa laini yoyote.
Ya kupika, ya kufanya nini?
Ya kupiga chakula ama ya kuishi, ya kujenga. Sasa kulikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa ameenda na Kericho.
Ndugu yako alikuwa anaishi Kericho.
Alikuwa anafanya kazi yake Kericho, anachuna chai. Sasa kuchuna kwake chai, sasa nyumba yake ndio nilikuwa natumia mimi.
Ndio natumia saa hii. Nyumba yake.
Huyo ndugu ya,
Hii nyumba yake ndio hii.
Hii nyumba yake ndio hii.
Ndio hii unayoishi, hii nyumba hii.
Ndio hii.
Hii si yako, ni ya ndugu yako mwenye anaishi Kericho.
Si yangu, hii ni ya ndugu yangu huyo mkubwa ako Kericho.
Ako Kericho.
Na mimi pia ndio nafuata yeye. Sasa nikawa nimekaa kwa hii nyumba.
Mtazamaji, unapoangalia hii nyumba tena Charles amenipatia habari nyingine kwamba hii nyumba si yake, ni ya ndugu yake anaishi Kericho. Basi kwa wakati huu ndugu Charles ako mashakani. Sasa ndugu anaishi nyumba yake, pengine huyu ndugu yako ambaye anaishi Kericho anao uwezo wa kukuachia uendelee kuishi ama anasema namna gani?
Ndugu yangu hana uwezo naye sasa Kericho kazi yake imeisha sasa, wametolewa sababu ya uzee.
Na ile mashini zilizokuja za kuchuna chai.
Mashini sasa zilikuja. Na tena miaka nao sasa haikubali wao wafanye kazi nje. Sasa alikuja kilio akaja na watu wake.
Alikuja kilio namna gani?
Alikuja kilio ya mzazi.
Mazishi ya mzazi.
Mazishi ya mzazi sasa.
Mzazi yupi?
Mzazi mama.
Mama aliyekuwa anakulinda tena ameaga.
Mama mwenye ananilinda ametoka, amekufa.
Oh, pole.
Sasa ikawa sasa nimeshindwa sasa.
Mtazamaji popote ulipo, wanavyosema tena, yani wakati ambao unapokimbilia kule unapata kwamba hamuna jingine, hauna tumaini, mama tena ameaga. Wazungu husema a double tragedy. It has come to this brother of ours, Brother Charles Kagari Orangi. Oh. Kwa wakati huu sasa unapoishi namna hii, ndugu yako huyo yuko wapi?
Ndugu yangu ako hapa hivi. Mtaweza kumuita naye mumshawishi, msikie hali yake vile iko.
Tuweze kusikia hali yake jinsi alivyo na atasema namna gani. Maana yake nyumba hiyo nyumba yake, hiyo nyumba yake. Hebu njoo. Hebu
Sababu sasa yeye anataka kunitoa ndani naye aishi ndani. Sasa nimeshindwa nitakaa wapi sasa, watumishi wa Mungu.
Aha, ndugu. Salama sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaac Otuoma.
Kiti ndicho hicho. Unaitwa Isaac Otuoma.
Otuoma. Eh.
Aha. Wewe ni ndugu yake?
Charles Kagari.
Charles Kagari. Ah. Sasa ulikuwa unaishi Kericho, kazi imeisha ameniambia.
Kazi imeisha.
Aha.
Sina kazi sasa.
Sasa unataka kurudi nyumbani na watu wako.
Sasa nimerudi nyumbani Na watu yangu.
Oh.
Ndugu yangu sasa ndiye alikuwa akiishi hiyo nyumba, hana penye anaenda sasa.
Hana mahali anaweza ishi.
Hana.
Kuna mahali ambapo pengine unaweza kutuonyesha wewe mwenyewe, maana yeye hawezi kutuonyesha. Mlimkatia kashamba kake, ataenda kujenga?
Iko.
Iko? Tuonyeshe. Nionyeshe mahali hapo, mahali ambapo hakuna nyumba ili aanze kujenga. Hapo ni wapi?
Ni kuanzia tu.
Mtazamaji, naomba uone mahali ambapo ndugu Charles akitolewa kwa nyumba hiyo ya ndugu yake ataenda, ameambiwa aishi pale. Hakuna nyumba, hakuna chochote. Wacha tuangalie tuone.
Ndio.
Sasa ndipo hapo tutaanzaje kuangalia kuona Ni mahali gani ambapo Charles anafaa kujenga? Ni wapi?
Charles anafaa kujenga hapa.
Kujenga hapa. Na ile nyumba ni Ile ni choo.
Hiyo nyumba ni choo.
Ehe. Aha, sasa Charles anafaa kujenga hapa.
Kujenga hapa.
Oh, kujenga hiki kipanda kutoka hapa. Ehe, ajenge kutoka hapa. Kutoka kidogo ile choo. Atoke hapa tu. Aende huko. Charles anafikia hapo hapo.
Hapo.
Yule ni mtu mwingine pale juu.
Huyo ni mwingine.
Yule ni mwingine. Aha. Mkubwa na yeye alianza. Basi mtazamaji, unapoyaona haya, aliye na utu lazima naye aweze kufanya la utu. Kwa wakati huu ndugu Charles analia sana, anahitaji usaidizi wowote ule ambao utakaoweza kuwa nao. Hebu tutamuulizia ndugu Charles ama ndugu yake hapa. Sasa yeye amerudi na anahitaji kuishi katika nyumba yake, hana chochote Charles. Sasa Charles akitolewa nje, aliyekuwa anamtumainia sana mama yake mzazi ameaga dunia. Tuende tuone mama aliaga.
Mama aliaga.
Naomba kuhakikisha kama mama aliaga. Naomba kuhakikisha kama mama aliaga. Naomba kuhakikisha kwamba mama aliweza kuaga.
Mama aliaga. Baba alitangulia, mama akafuata.
Baba alitangulia, mama akaaga. Sasa mama aliaga tu juzi.
Juzi tu.
Sawa. Tunaenda kuona mahala ambao mama mzazi alizikwa, ambaye alikuwa Charles anamtumainia sana. Hebu tuonyeshe.
Ni hapa tu ndio tulimzika tarehe 14.
Hii ndio nyumba ya mama.
Hii ni nyumba ya mama.
Nyumba ya mama.
Hapa baba mzazi ndio tulimzika hapa.
Baba mzazi kazikwa hapa.
Mama mzazi ni huko sasa.
Mama mzazi amezikwa hapa.
Tarehe 14.
Tarehe 14.
Ya Januari.
Mpenzi mtazamaji, ni jambo la kutamausha kwamba ndugu Charles kwa kusema kweli hana yeyote wa kuweza kumlea, kwa sababu sasa mama mzazi aliyekuwa anamtumainia ameaga. Alizikwa ili kaburi likiwa namna hii. Kaburi hili unapoliona ni kaburi ambalo lililojengwa juzi juzi juzi, mama ameaga dunia. Kufikia hapo hatuna jingine isipokuwa ni kuuliza Charles kilio chake ni kipi. Basi mtazamaji, tumeliona kaburi mama alizikwa juzi, ambaye ndiye mama mzazi wa ndugu Charles Kagage. Basi ndugu Charles, kufikia hapa mama hayuko, ndugu yako amedhihirishia kuwa atakutoa kwenye nyumba yake na aendelee kuishi na familia yake.
Yes.
Manake kazi imeisha kule Kericho. Sasa una kilio kipi sasa?
Mimi nasema kwamba yaani Mungu afungue njia nipate usaidizi kwa watu wanisaidie, sababu sasa sina njia yoyote. Nami ni mtu wa Mungu. Kanisa yangu naenda SDA.
Unaenda SDA?
Mimi niko Mwendivista. Sasa nimelia, nalia.
Unalia.
Sina kitu yoyote, hata maji, hata kwa moto peke yake siwezi washa.
Uwezo washa moto.
Hata kwa nyumbani hapa mimi natafuta na fimbo nikitafuta njia.
Utafuta njia.
Mimi natafuta hii njia mpaka niingie hapa ndani. Na sasa huyu amenitoa. Na sina nyumba.
Ndugu Charles, naomba utembee, usitudanganye. Naomba utafute mlango mahali upo. Simama utafute mlango mahali upo. Tembea, ingia kwa mlango. Kweli ndugu Charles, nimehakikisha kwamba hauoni. Tafadhali uweze kurudi na uketi mahali ulipokuwa.
Asante.
Umeketi. Sasa kaa hapo hapo.
Asante sana watumishi.
Hapo hapo. Ni ukweli kwamba ndugu Charles hawezi kuona. Hana uwezo wa kuona. Na nikitumai na kutaraji kuwa Mwenyezi Mungu atakapokuguza utaweza kumsaidia ndugu Charles. Basi ikiwa utakuwa na usaidizi wowote, ningependa kupatia namba ambayo utakayowasiliana na ndugu Charles, maana simu hawezi kuzungumza nayo ama hawezi kutumia simu, lakini ningependa tuweze kutumika namba ya simu ya ndugu yake ambaye aliye karibu, ili namba hiyo itaweza kukusaidia. Hebu utaweza kuisoma hiyo namba?
0710.
Namba hiyo ni 0710.
29.
29.
67.
67.
24.
24. Namba hiyo irudie tena.
0710.
0710.
29.
29.
67.
67.
24.
24. Hiyo namba majina ni gani yanayokuja?
Robert Maina Orangi.
Robert Maina Orangi, ndugu yake. Basi utakapokuwa na usaidizi wowote utaweza kumsaidia. Nami na sitaweza kutangaza kile ambacho nitakachoona ni vizuri niweze kumsaidia, nitafanya vile vile. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Asante sana ndugu Charles.
Amen.
Bye bye. Nasema ubaki salama na Mungu wetu aendelee kukubariki.
Amen. Amen, mtumishi wa Asante. Amina.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Umesikia hadithi ya ndugu Charles Kagari na ni hadithi ya kutamausha, na ukiwa utakuwa na huruma kwa kusaidia ama moyo wa kusaidia, Mungu akubariki. Ukihitaji kunipata nami ni Pastor Sammy Ondari unayemuona kwenye vyombo vya jamii na akihubiri Injili. Na wakati huu ukihitaji kunifikia nami, piga simu, nambari ya simu ifuatayo, 0711267020, 0711267020. Na tunahubiri tena kwenye mtandao, Bethesda Gospel by Pastor Ondari. Utanipata hapo nikuletee ujumbe wa malaika watatu.